Kwa majina naitwa Engineer Samuel Hhayuma, mbunge wa jimbo la Hanang. Na tuko kwenye bunge la budget. Tumeshapitisha bajeti mbili, ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Rais Tamisemi. Na kwa kweli ukiangalia ofisi ya Rais Tamisemi ndio hasa inayowagusa wananchi na shughuli zetu za kila siku. Na bajeti hii ukiangalia kwenye eneo la elimu imegusa ukarabati wa shule kongwe za msingi, na ndio kilio cha wananchi. Na shule nyingi zimejengwa muda mrefu lakini zimechakaa. Kwa hiyo kwa serikali kufikiria kwamba hizo shule sasa zikarabatiwe, tunaona miundombinu ya elimu inaenda kuwa bora, na miundombinu ikiwa bora maana yake ni kwamba watoto watasoma kwa utulivu. Ile kisaikolojia tunawajenga kwamba wapo sehemu nzuri, na wao wanakuwa wanaamini kwamba maisha yao baadaye pia nao yatakuwa mazuri, lakini na walimu wanaofanya kazi watafanya kazi kwa morali. Lakini ukiangalia kwenye upande wa afya, mkazo umewekwa kwenye kuweka vifaa tiba kwenye vituo vya afya ambavyo vimekamilika. Mimi kwangu kule kuna vituo viwili ambavyo vimeshakamilika, lakini kuna viwili vingine ambavyo vinajengwa. Vyote hivyo vinahitaji vifaa tiba. Kwa bajeti hii, kwa kuelekezwa vifaa tiba vinunuliwe, maana yake huduma za afya zinaenda kuwa karibu na wananchi na huduma bora zitatolewa kwa wananchi. Lakini ukiangalia swala la upande wa utumishi, hasa sekta ya afya, ambako hivyo vituo vilivyokamilika navyo vinahitaji watumishi wa afya. Tulipata mwaka jana kituo cha afya Hirbadaw watumishi wa kutosha, lakini kuna vituo vitatu hivyo ambavyo vinaendelea kujengwa na ambavyo imeshakamilika, kituo cha afya Mogitu. Tukipata watumishi maana yake huduma zinaenda kuwa bora. Lakini ofisi ya Rais Tamisemi inabeba TARURA. TARURA na ndio kino mgongo au ndio mgongo wa, au wakati mwingine mimi nasema ni mishipa ya damu ya maendeleo ya wilaya, hasa wilaya yangu ya Hanang na maendeleo ya wananchi. Sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, ili usafirishe mifugo ya mifugo, mazao yanayotokana na mifugo, lakini mazao yanayotoka mashambani, unahitaji miundombinu ambayo iko imara. Kwa kupata fedha za kutosha, na fedha zimeongezeka kutoka bilioni 700 kwenda bilioni 800, maana yake ni kwamba miundombinu itaenda kuimarishwa, na kwa kweli shughuli zinafanyika. Pongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyoiangalia TARURA, kwa sababu bila TARURA kwa kweli tusingeweza kufanya shughuli kwa umakini na miundombinu ingekuwa tatizo kubwa sana kwa maendeleo ya wananchi wetu. Swala la madiwani, ukiangalia kwa kweli shughuli nyingi za maendeleo ya wananchi inafanywa na viongozi wa ngazi ya chini. Na ukiangalia wananchi wako kwenye vitongoji, wenye viti wa vitongoji ndio wanakaa na wananchi. Na changamoto nyingi za wananchi zinashughulikiwa kwenye ngazi ya kitongoji. Ukienda ukitoka hapo unakutana na wenye viti wa vijiji. Na baada ya hapo madiwani ambao wanatusaidia kazi zetu za kila siku. Ukiwa na jambo lolote wilayani utaongea na diwani akusaidie kwenye sehemu husika au kwenye kata inayohusika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kwa namna ya kipekee au viongozi wetu wa chini, madiwani, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji.
Macho Media, thamani kwa wote.